Chama katika kufungiwa kuhusiana na hilo tatizo la yeye utovu wa nidhamu, nimesikia anafungiwa mechi tatu, lakini hili Chama naona kama sasa hivi kama walijisahau. Chama yule nakumbuka kuna mechi ya Yanga na Simba alimkanyaga ya Feitoto. Kanyaga, hiyo clip inatembea mpaka leo hii. Sisi watu wa Yanga ile hatuisahau. Kamkanyaga lakini haijatolewa yani maamuzi yoyote. Lakini utovu wa nidhamu Chama asilimia nyingi sisi tunaangalia mipira na toka alivyofika Tanzania anao utovu wa nidhamu, anao mwingi tu. Ila mara nyingine tu viongozi wetu na hao wanakuwa huwa wapi ile nani mabanzi kama hayo ya kuwafungia au kuwahukumu. Sasa sijui kwamba wanamuogopa au vipi. Lakini kwa mchezaji mkubwa kama yeye ambaye ana mafansi, tufanye kama hapa Tanzania toka hapa alipofika, yeye anatakiwa awe kioo cha jamii, anatakiwa awe mfano, kwa sababu watu wengi sana hata kama hao vijana wanaochipukia kucheza mpira au ambao wengine tunao hapa kama kina Ucho na nani, nao wanataka kucheza kama vile, kama kina Feitoto nao wanataka kucheza na level kama zile. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye kwa mimi naweza kusema kwamba amezingua sana kutokana na mambo yake hayo anayofanya utovu wa nidhamu, kwa sababu soka unajua inaendana na mambo ya nidhamu, au kazi yoyote inaendana na nidhamu. Kwa hiyo lazima uheshimu mafansi wako, uheshimu management yako na uheshimu timu na wenzako pia. Kwa hiyo kumhatarishia mara nyingine mchezaji mwenzako pia usalama wa uchezaji sio vizuri, na usijione wewe kama ndio kila kitu, hapana. Ina maana yule bwana katika utovu wa nidhamu mwingi tu waga anafanya, na ili amezingua, yani yeye amezingua sana.
Unadhani bodi ya ligi iko sahihi? Kwa sababu Chama ukiangalia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wengi wanakuambia mtulivu sana, anacheza mpira wake, yani mpira ambao hauna mavurugu vurugu, lakini kwa ile ambayo limetokea kweli kwa Chama huyu, wapo ambao wanadhania ya kwamba kama bodi imebugi.
Hamna. Na kamati wako sahihi kama tulivyosema kwamba hawajakurupuka, wamefuatilia vipengele kama nilivyosema, na vipengele au kanuni hizo ndio zimehukumu, zimeamua kwamba yeye afungiwe. Kwa hiyo hawajakosea kwa hilo.
Hawajakosea kwa hilo. Hii inaonyesha kwamba wengi wanakuambia kwamba Chama labda hataki tena kuendelea kuchezea ligi ya Tanzania msimu ujao, na ndio maana yametokea haya. Yani kama kijana hataki tena kuendelea kuchezea wekundu wa Msimbazi, kwa sababu hata msimu huu maneno yalikuwa mengi sana kwa upande wake,
Maneno yapi sasa na kwa kina nani? Kwa huko klabuni kwake kwamba hana kiwango au?
kwa wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kama sababu hivi fulani hivi
Unajua Chama mchezaji yule kama ukimpeleka katika mataifa wenzetu walioendelea, yani yule mchezaji wa kawaida tu, au sio bwana? Lakini kwa ligi hapa nyumbani yule anaonekana yeye ndio king. Lakini kwenye mataifa yaliyoendelea kama huko ukimpeleka Morocco huko wapi huko, yule anaonekana mchezaji wa kawaida tu, kwa sababu aina yake ya uchezaji hapa Tanzania kuna watu wanafoka kwa sababu ya wanaofanya kazi, ye mtu kama analainisha tu, mtu kama udambwi udambwi tu, lakini sio mpambanaji. Labda ile battle linapigwa ile watu wanapiga mdundo tondoke, timu inataka matokeo, mchezaji wa kuvimba kama labda mtu kama labda yule nani Muzamiru, watu kama wale wanajitolea kwa timu. Chama sio mtu wa namna hiyo. Chama mpira wake ule wa kiluxury tu. Kwa hiyo kuna watu ambao wao wanafanya kazi, wanachimba visiki kweli kweli, wanakatua. Lakini yeye anakuwa kama mtu wa kulainisha tu. Kwa hiyo yule mataifa mengine hawezi kucheza.
amepigwa na faini 500,000.
Kwa Chama hiyo hela ndogo tu. Kwa Chama hela ndogo tu. Mimi naona kwamba zile fine hizi zingezidi. Kwa sababu utovu wa nidhamu mtu unaofanya wa hiyo, alafu unapewa 500,000 kwa wachezaji kama wale wa kigeni wanalipwa hela nyingi. Yaani wale ndio ilibidi kwamba fine hizi zingekuwa zinatofautiana. Kama hawa bongo hawa, kwa sababu wanalipwa, sisi wenyewe tunajua bongo unajua wanalipwa hela ndogo katika ligi yetu. Lakini wale wa maforena, watu wa nani wao wanachukua hela nyingi, alafu wale wana gharama, au sio? Sasa wale hata faini zao zingekuwa zinatofautishwa kati ya Watanzania na hawa maforena, faini hizi katika kanuni wawe wanatofautisha. Forena akifanya kosa kama lile apigwe bani, hata hela yake izidi.
Ila ndefu.
Mbona katika utalii huko sisi wabongo tunaingia hela ndogo, alafu wale wageni wanaingia wanatoa hela nyingi. Kwa hiyo hata hii katika vipengele hivi vya kisheria vya soka hapa, kanuni hizo ungezibadilisha. Yaani kama hawa wageni hawa, mtu akifanya kosa kama lile analipwa hela nyingi tofauti na mzawa. Mimi ndio nilikuwa naona.
Unataka kosa la Chama faini iongezwe.
Kosa la Chama lisiweze likawa sawa na nani, lisiwe na Mzamili au lisiwe na Faridi.
Yaani kosa la Chama au mtu mwingine mgeni akina Aziz Ki, wale wakifanya kosa, kosa lake lile liwe kubwa, hela yake alipe nyingi. Yasiwe analipa sawa na Mkane. Yaani kama 500,000 unampiga mchezaji labda wa Ruvu Shooting, kwa sababu katika vilabu ambao wanalipa hela ndogo nao vile vile ya madaraja ya chini kama akina Ruvu Shooting au akina Polisi Dodoma, ukiona mishahara yao wachezaji wa Tanzania mtu analipwa 1,800,000, 1,500,000, 1.5 milioni. Kama amefanya kosa ukimpiga bani analipa 500,000. Huyu unamwathiri huyu. Kwa hiyo hao wenzetu wale wanalipwa mizigo ya hela kama akina Chama akina Aziz Ki wanalipwa mizigo ya hela. Yule kama una 500,000, yani yule hela ndogo tu. Yule unampiga nondo, unamwambia wewe unatoa milioni 5 hapa.
Umeingia kwenye tuzo bwana za kiungo bora wa msimu kwenye ligi ya NBC, lakini ukiangalia kule kwa wananchi wanalalamika kwamba inakuwaje Aucho kaachwa afu Chama kaingizwa afu Aucho kaifikisha Yanga mbali sana kwa michuano yote ambayo ameshiriki.
Unajua sisi bwana kuna muda mwingine tena nao ushabiki unao unapamba moto. Kwa sababu Chama hapa ana mafansi, ana watu. Kwa hiyo jina lake nale kubwa. Lakini kwa hao waliotumia hii kigezo hiko mimi sifahamu. Tufanye kama Aucho bwana kapiga kazi bwana msimu huu, sio masiala. Mimi nakubali sana. Aucho bwana kapiga kazi kweli kweli. Lakini wao vigezo vyao hivyo, mimi sio bwana mtaalamu wa mambo ya vigezo. Vigezo hivyo kuna wenyewe hao ambao waliochaguana huko wako kwenye kamati, wao ndio wanaamua. Lakini sisi huku mashabiki tunabaki tu kulalamika bwana, mbona sisi Aucho, mbona Muzamiru kacheza vizuri, mbona naye kaachwa, mbona huyu ukienda labda sijui akina Isandala huko Azam, mbona wamefanya vizuri, mbona wameachwa. Lakini juu ya hayo yote wenyewe wenye kamati sisi ndio tunawaachia wao. Lakini mtu kama Aucho naye kafanya vizuri, wala sio mtu ambaye wa kubedha. Kafanya kazi sisi tumeiona. Mafanikio hao ya Yanga amekuja yeye naye ilikuwa muhimili mkubwa kwelikweli katika upande wetu.
Shirikisho na bodi ya ligi umeona Chama ndio amefanya kazi kubwa, ndio maana akamweka. Kwa hiyo Chama ni bora kuliko Aucho.
Sasa hivi vigezo wao wanavyovitumia labda sijui vya nini, sijui vya assist, sijui vya nini, maana mimi hapa sijaelewa. Maana kama assist ina maana Chama kwenye assist huku naona yeye kidogo yuko juu. Labda Aziz Ki au tunasema kama huyu nani Aucho hana assist, naona kama anayo sidhani, lakini naona hana. Ila Chama naona kilichombeba zaidi labda assist. Lakini Aucho bana kazi kaipiga vizuri, lakini mimi sikubaliana nao kuhusu kusema kwamba Chama ka perform vizuri katika msimu huu. Mimi nakataa.
Wanasema Simba mbovu, lakini ndio imetoa wachezaji wengi kwenye tuzo za NBC msimu huu kuliko Yanga.
Hayo sasa ndio kwa vipi? Sasa hapo ndio wao tunarudi huko katika hao wachagua nani hao. Hao wanaochambua hayo. Kwa sababu sisi Yanga hivi sasa timu yetu tumecheza vizuri na mpaka tuna mafanikio sisi. Lakini hao wachezaji wa nani wa tuzo wametoka Simba. Sasa huu tunasema huu ushabiki nao unachukua nafasi katika hizi kamati. Unajua bwana, kamati zetu hizi za Tanzania hizi za soka ushabiki upo. Au sio bwana? Kwa hiyo kama ushabiki upo, wao wanaita ushabiki tu. Lakini mimi ninachosema kwamba au sio bwana, kwa hili wanalotufanyia sisi aliko sahihi. Sisi unajua bwana tunaandamwa sana. Sasa kama tunaandamwa sana, sisi hawa wao sisi hatutaki zitunzo wala nini. Sisi tunachotaka makombe. Sasa sisi tunachotaka makombe. Wewe waache wachukue tuzo mchezaji bora, lakini sisi tunachukua makombe. Dawa hiyo tu.
Bangala la chali.
Wewe mwamba yule mimi namchanganya Niki Bangala. Mzee wa 682 yule bwana wenyewe tunamkubali, mzee wa kazi chafu anaachwaje bwana.
Pigwa eti rafiki yangu.
Eti akapigwa chini. Wewe waache bwana, sisi tunachotaka bwana makombe.
Bwana, neno lako la mwisho mwananchi.
Mimi nasema hivi, sisi wananchi tunachukua haya makombe tuliokuwa tunashiriki. Ligi kuu tumechukua, hilo halina mpinzani. Shirikisho hii ya Azam Federation tunachukua. Tunachukua na hilo shirikisho la kafu nini hiyo kafu ya shirikisho la kafu tunachukua. Sasa tunadondosha pati moja ya kitaifa. Pati itakayodondoshwa ya kusherekea makombe yote matatu. Hawa wenzetu sisi wataenda kuomba kijiji cha kukaa au nchi ya kukaa. Sisi tuna kero katika ushindi. Sisi tuna kero katika makombe. Yaani sisi tunajua kushangilia. Mimi nakwambia katika zile robo finali walizoingia Simba katika misimu iliyopita, kama tungeingia sisi Yanga, hii nchi mbona ungekuwa hapo wangeomba kwenda kukaa sehemu. Sisi kwanza tunaipenda timu yetu, alafu tunajua kushangilia. Kwa hiyo sisi mafanikio haya tunayoyapata, tunadondosha pati moja ya hatari, hao wataomba wenye kijiji cha kwenda kukaa au nchi.
Na Chama kufungiwa mmefurahi.
Ya Chama hiyo kufungiwa ile sehemu yake wanamlea tu, na mimi ndio nimefurahi sana Chama kufungiwa. Au unasemaje mzee Mkuda? Mimi nimefurahi sana sasa. Tutaonana msimu ujao basi. Haina noma.
Unajua.
Haina noma.